Basi sawa, tukiwa tuko kwenye mchakato pia kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, lakini pia kwa mwaka 2019 ikiwa inaelekea mwaka 2020 ambako pia utafungwa mwaka 2020 Januari 15 na inafunguliwa ama dirisha linafunguliwa Disemba 16, na timu mbalimbali pia zitapata nafasi ya kufanya marekebisho, lakini Simba wenyewe wamejikita zaidi kwenye kufanya marekebisho maeneo mawili muhimu, kwa maana kwamba wakijikita zaidi kwenye eneo lao la ushambuliaji, lakini pia eneo la mabeki. Hii imechukua sura mpya kwa kipindi hichi ambacho wanaelekea sasa kwenye kufanya marekebisho hayo, kwa maana kwamba kufunguliwa dirisha dogo la usajili ambako ametajwa baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali, lakini pia akitajwa beki kutoka Young Africans, akitajwa pia washambuliaji wawili, namzungumzia Kambole pamoja na Bwalya. Hiyo Bwalya nishakuletea. Sasa niko na taarifa kuhusiana na beki kutoka Young Africans ambako sakata la beki Andrew Vincent Dante na klabu yake Young Africans limefikia mwisho baada ya pande zote mbili kufikia maamuzi juzi. Lakini pande moja baadaye Dante aliwageuka kwa sababu kile walichokubaliana hakiweza kufikia, ambako Alhamisi jioni katika kikao cha kamati ya hadhi ya sheria na wachezaji wa shirikisho la soka TFF walikaa pamoja na kuadhimia. Dante akilipwa pesa yake anatakiwa arejee kwenye timu yake, lakini pesa iliyobaki ni nyingine atalipwa kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu, kitu ambacho yeye ameonyesha kutokubaliana nacho hata kidogo, kwani baadhi ya mazungumzo ambayo yalisikika ya Andrew Vincent Dante ambaye kwa mara kadhaa pia amekuwa Kigoma kwa siku kadhaa zilizopita kwenye michezo tangu alipokuwepo Zahera, kutokana na stahiki zake kushindwa kukaa sawa, ambako sakata lake hili lilionekana kufikia mwisho baada ya kamati ya TFF kukaa pamoja na mchezaji na pande zote mbili kuweza kuweka masuluhisho, lakini pia kuweza kupata stahiki zake, kitu ambacho pia baada ya kuzipata yeye hana tamanio tena la kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Katika kikao hicho ambacho kilichoanza saa 6 mchana hadi saa 9 alasiri, ndani ya masaa matatu alikuwepo mchezaji husika pamoja na mwanasheria wake Alfred Mtawa. Kwa upande wa Young Africans ikiongozwa na mwanasheria wao Simon Patrick, na walikubaliana Dante arejee kikosini, huku klabu hiyo ikipewa masharti mawili ya kutimiza. Sharti la kwanza ni kulipa milioni 30 taslim ndani ya siku 7, huku sharti hilo likionekana ni gumu. Hata hivyo, kamati ilimwamuru endapo itashindikana watakata kwenye pesa ya udhamini inayoingia kutoka kwenye bodi ya ligi. Sharti la pili ni mchezaji husika kutokutengwa ndani ya Young Africans, badala yake kupewa muda wa kucheza kama ilivyokuwa hapo awali, kutokana na mchezaji huyo muda wote aliokuwa nyumbani akifanya mazoezi binafsi. Mjumbe mmoja wa kamati hiyo alidokeza vyombo vya habari kuwa wamemwamuru mchezaji huyo arejee, lakini waweke masharti ambayo Young Africans wanatakiwa wafuate pamoja na mchezaji husika. Lakini kuna kiasi ambacho Young Africans wameambiwa wampe Dante kama nusu robo ya pesa anayodai, lakini pesa hiyo inatakiwa itoke ndani ya siku 7. Wasipofanya hivyo watakuwa wakikiuka maamuzi ya kamati hiyo. Hatua ya kinidhamu itachukuliwa dhidi yao, kitu ambacho kwa Dante pia kwa Yanga imeonekana vigumu sana kuweza kufikia kiasi hicho cha milioni 30 kwa muda waliopewa. Lakini mjumbe huyo aongeza kuwa mchezaji Dante kama akilipwa pesa hizo ndani ya siku 7 anatakiwa ajiunge mara moja. Lakini Dante akilipwa pesa yake anatakiwa arejee kwenye timu yake, lakini pesa hiyo iliyobaki nyingine atalipwa kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu. Mwanasheria wa Dante sasa, ambaye huyu ndiye anayemsimamia Dante kupitia Dream Online TV, anatuhakikishia hapo kwale litamfuata mwanasheria wake, na tukazungumza naye Mtawa ambaye amesema kitu ambacho walikuwa wakipigania mchezaji wao ni kupata stahiki zake na tayari kimefanikiwa. Kuhusu swala la kubaki Young Africans, hilo litazungumzwa baadaye, yeye na wakala wake pamoja na mchezaji husika. Yeye anachokifahamu ni kusimamia sheria, kanuni, lakini pia taratibu za mchezaji, alipwe kwa wakati na asipolipwa tufuatilie mpaka alipwe. Sisi tulikuwa hatutaki kauli za mdomoni bali maandishi. Tumefanikiwa katika hilo, kwani pesa atalipwa na nyingine zitatoka. Bodi ya ligi imetuambia hilo na hawa ndio tunawaamini sisi. Mtawa ameongeza amefurahishwa na kamati hiyo kuweka onyo la kuhakikisha mchezaji anacheza ili kuendelea kuwa katika kiwango chake, lakini wameonywa mchezaji akirudi ama aendelee kujisikia yupo nyumbani, apewe nafasi ya hiyo. Tunajua lipo vizuri kwa sababu mchezaji alikuwa anafanya mazoezi muda wote aliokuwa nje ya uwanja. Kwa upande wa mwanasheria wa Young Africans Patrick Anasema Dante ameambiwa arejee klabuni, kama akishindwa kuja kwa wakati basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Kesi imeunguruma takribani miezi mitatu huku Dante akiwa hajacheza mchezo wowote msimu huu, ambako mpaka sasa pia bado akiendelea kuwepo sehemu ya kikosi hicho kwa mkataba, lakini hakuwahi kujihusisha ama kucheza katika mchezo wowote ule. Lakini pia kukiwemo na taratibu sasa ambazo kwa upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia mchezo wao wa watani wa jadi nao unakaribia, ni mwakani tarehe 4 Januari tu hapo ambako wanasubiria kwa hamu mchezo huo. Lakini pia kwenye dirisha dogo la usajili ambalo wameonekana kujizatiti katika eneo la ulinzi wakipatwa na mashaka na Pascal Serge wao akimhitaji Dante Vincent, Andrew Vincent Dante aje azibe pengo ama kusaidizana na Pascal Serge Wawa. Lakini mwenyekiti pia wa Young Africans Professor Mshindo Msolla, kama mwanamichezo na kama mwanataaluma pia ni mtu ambaye mwenye akili asiyekurupuka kwenye mambo yake. Sasa tukamuuliza kuhusiana pia na hili, lakini pia kwa upande wa pili tutarudi wakati tutazungumza Simba wenyewe wamekanusha kwa maana kwamba hawawezi kuvujisha taarifa zao, wakidai mpaka tarehe ifike mtaona mambo yatakavyokuwa. Nilikuwa mmoja ya watu waliofurahia wakati alipopata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Young Africans. Kwa muda mrefu mimi nimekuwa mmoja ya watu wanaoamini kwamba kuna viongozi wa soka nchini ambao wamekaa kwa muda mrefu kiasi kwamba wanahusika na karibu kila aina ya ubabaishaji ulioandamana nao la soka la Tanzania. Bado naamini kwamba ni mtu sahihi kuiongoza Young Africans katika kipindi hichi cha mpito, wakati wanatafuta mwekezaji wa maana kama ambavyo Simba imefanikiwa kumpata Mo Dewji. Kuna vitu vingi katika klabu hizi ambazo mtu aliye nje hawezi kujua mpaka anapoingia ndani. Kwa kuwa sehemu ya uongozi, inabahatika kuwa mmoja ya viongozi wa klabu ya Simba miaka kadhaa nyuma. Kile ambacho Young Africans ya Msolla inakipitia sasa ninakielewa, kwa sababu wakati wangu tatizo lilikuwa lile la mfumo uliobadilika. Tatizo linaloendelea ni wala kesho au leo. Lakini nakumbuka kwamba wakati ilipokuwa na nafasi kadhaa, na mnukuu hapa ya katibu mkuu pale Simba, ilikuwa na mdhamini ambaye ni bia Kilimanjaro. Wakati anaanza udhamini ulikuwa umefikia takriban milioni 30. Hata hivyo nilikuja kubaini baadaye kwamba mishahara ya wachezaji pekee ilikuwa imefika takriban milioni 55. Maana yake ni kwamba kila mwezi klabu ilikuwa ina upungufu wa milioni 25 kulipa mishahara pekee. Ikumbukwe kwamba klabu ilikuwa na utamaduni wa kuweka wachezaji kambini kwa sehemu kubwa, mwaka gharama zake zilikuwa milioni 1 kwa siku. Kwa sababu klabu haikuwa na uwanja, ilikuwa na gharama kubwa pia. Tumshukuru Mungu sasa Simba wana uwanja, nyasi bandia, nyasi asilia, ni wao tu watakavyoamua wacheze wapi hasa. Lakini pia kuelekea kunako dirisha dogo hili la usajili, Simba wameonekana kujizatiti siku hizi kadhaa hapa mbili tatu baada ya kutambulishwa kwa kocha Van Broek. Ameonekana kuwa na mikakati endelevu ya kuhitaji vijana katika kikosi chake. Dante Vincent bado ni kijana sana tu, lakini kubwa zaidi jingine tukitazamia kwa kina kuhusiana na baadhi ya wachezaji waliotajwa katika ripoti ambayo inaenda kufanyiwa kazi tarehe 16 kuanzia hapo Disemba. Lakini kwa sasa majina na mazungumzo yakishakwisha kuanza tayari. Ambacho tutakishuhudia kuanzia tarehe 16 ni kutambulishwa kwa baadhi ya majina, lakini wengine kusainishwa mikataba. Simba ameonyesha nia ya dhati ya kumhitaji Vincent Dante kuja kuliziba pengo la Pascal Serge Wawa ambaye anaonekana wakati wake ni kama umekwisha ama umri unasogea kwa kasi, tofauti kabisa na malengo na vingine vyote. Lakini bado Dante ameendelea kuonekana miongoni mwa wachezaji wenye kiwango chake licha ya kushindwa kucheza mchezo hata mmoja msimu huu. Simba wanahitaji kuja kusaidizana kwake na Pascal Serge Wawa, ikiwa ndilo eneo analoliona lenye tabu kwa sasa. Lakini pia Pascal Serge Wawa akionekana kuchoka kutokana na kucheza michezo mingi. Lakini pia eneo la ushambuliaji kama alivyotajwa Bwalya na Kambole, ambako pia anakuja kusaidizana na Meddie Kagere ambaye kwa muda mrefu tangu msimu umeanza John Raphael Bocco hajacheza kutokana na kuwa na majeraha, lakini sasa nafasi yake ndio hivyo inakuja kupata solution kama Simba anafanikiwa kuweza kuwasajili wachezaji hao ambao wako kwenye tetesi ya usajili kwa mwaka huu. Lakini pia dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba 16 na baadaye hapo linafungwa Januari 15. Unadhani Simba wako sahihi kuweza kumhitaji ama kumchukua Dante kuja kuwa mrithi wa Pascal Serge Wawa kipindi hichi ambacho huenda Ikawa ni kipindi sahihi kwake kuja kufanya kazi na mwalimu mpya ambaye ana historia kadhaa naye ameweza kushiriki kucheza, lakini pia kuwa kocha kwenye mataifa kadhaa, timu kadhaa pia. Lakini kwa kipindi hichi pia tamani kuona formation Simba alitamani kwa kipindi ambacho alianza kila nafasi kuwa na mbadala, ambako kwa Brazil Tairone Santos ameonekana pia si bwema sana kupishana na Pascal Serge Wawa, na ndio maana michezo mingi ameonekana Pascal Serge Wawa akicheza kipindi cha Awesomes kabla hajaondoka, lakini bado akiendelea kupewa nafasi kwa sababu ya umuhimu wake, lakini inaonekana anahitaji msaidizi na ndio anakuja Dante. Tulikuletea pia tetesi kipindi kile, kama unakumbuka, dirisha kubwa la usajili kuhusiana na Gadiel Michael, na akafanikiwa kutua ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa tetesi zingine ambazo nimekuja nazo awali kabisa ni kuhusiana na Andrew Vincent Dante ambaye huenda akachukua nafasi hiyo na akawa miongoni mwa wachezaji watakaosajiliwa awali kabisa, kwa sababu kwanza ya kuwa Tanzania, huenda mapema wake wa kumalizana na Simba ukawa wa haraka, lakini kutokana pia na kutokuwa na maelewano mazuri na pamoja na klabu yake hiyo ya Young Africans, lakini pia masuala ya kifedha yakamsababisha pia akakubali dili hili kwa haraka zaidi. Lakini kwingineko ni kwamba baadhi ya wachezaji waliotajwa, wengine waliokuambia ni Kambole, lakini pia Walter Bwalya wameendelea kutajwa mara kwa mara kuweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, haswa kwa lengo la kuja kusaidizana na washambuliaji waliopo katika kuipa Simba matokeo mazuri kwenye michezo mbalimbali ambayo wataendelea kuicheza na kukutana na baadhi pia ya timu mbalimbali kushiriki na kuona ni kwa namna gani pia yote haya yatakuwa katika mwenendo mzuri kipindi hichi ambacho kocha mpya, uwanja mpya, mabadiliko pia, kadi mpya na mengine mbalimbali ambayo Simba kwa mahakika imeendelea kujidhihirisha kwamba ni bora zaidi ya Afrika Mashariki na barani Afrika inaendelea kuja kuwa bora zaidi. Kila laheri katika haya ambayo yanaendelea kufanyika, lakini pia kila laheri Dante kama atafanikiwa kutua. Na hizi ndio taarifa rasmi sasa ambazo tutakuletea na tutakuwa tukikuletea pia hatua kwa hatua kuhusiana na kinachoendelea. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa Dream Online TV. Endelea kuungana nasi katika taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kote ulimwenguni, Tanzania na haswa hapa nyumbani kwenye ligi yetu ya Vodacom Premier League. Simba anakabiliwa na michezo miwili katika mwezi huu Disemba, Lipuli, KMC, na baada hapo ndiko atakaocheza na timu ya Young Africans Januari 4, 2020.